Mdogo wangu, unaona maprado yetu hapa. Maprado yetu yamefanana kama shida jidai, nyie ndio wenye tasnia.
Zinawaka waka.
Poleni sana.
Asante.
Basi Masharafa, usianze kulia. Usianze kulia Masharafa, sina chochote. Nadaiwa na mikopo. Mimi nasemaga ukweli. Babu na marejesho. Jamani, poleni sana.
Asante na wewe pia pole.
Tumewasili kwa mdogo wetu.
Kweli kweli.
Siku zote kwa sisi Waislamu tunasema msiba kwetu ni ibada.
Ni kweli.
Angalau watu wengi wanatiatia maneno.
Funzo.
Mdogo wetu kanyooka. Na ndio maana hata msiba ulipotokea alianza kusema nauza kiwanja changu, nauza gari langu, sijazoea kuomba.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo yuko sahihi Juma, hebu nisaidie.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwani pale msiba ulikuwa uko tayari? Si alisema alikuwa ndo anaumwa pale msiba ulikuwa
Bado ilikuwa.
Ndio alikuwa anaumwa pale.
bado.
Lakini yuko sahihi.
Hili ni funzo kwa kila mtu na kifo kama alivyosema Doto, ibada.
Ili sawa sawa. Ibada sawa sawa.
Kwa hiyo hakikwepeki, kila mtu atapitia huu wakati, ni muda tu
Ibada eh.
Sawa sawa.
kufika. Kwa hiyo tumfariji mwenzetu, tuendelee kumwombea dua aliyetangulia mbele za haki.
Amina.
Basi tuache maneno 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 maneno, hayasaidii.
Maneno wasanii si waongo.
Hayasaidii, wala tusiwe wahukumu wa kumjaji mtu kwa kitu fulani kitu fulani.
Hakuna hakimu ya kujaji maradhi ya mtu hapa.
Hapana, Mungu ndo anajua. Mungu ndo sababu wa kila kitu kinachotokea hapa duniani. Kwa hiyo tuache maneno maneno, tupunguze maneno kwa mitandaoni.
Yaani hata mimi babu maradhi yangu ameyajua, akijitokeza si ndio mtanisema nyinyi. Nyinyi ndio mtanisema, mtanichelewesha nyinyi.
Watachukua spika za msikitini hapa.
Yule mzee kikuwapi? Yule mzee kapatikana. Masharafu.
Kama mimi nimefurahia Doto. Hongera sana, ili umekuwa hutaki yale mambo ya uchawi, mara umetoka umeenda huko si kutafuta nini.
Mimi si kama ule mtu mjinga.
Nani?
Umevuka.
Umeona mdogo wangu?
Yaani nimefurahia.
Anakukimbia, nimemuona pale anakukimbia.
Hawezi Mwijaku hawezi kukaa na mimi sehemu moja. Namtoa ni shai.
Anakukimbia.
Mshamba unajizalilisha. Unaenda kumlamba mtu kiatu. Why?
Eti jamani kweli?
Ha?
Unatuzalilisha tu, lakini ajizalisha mwenyewe kwa sababu ndio chake.
Kwani si amempa hela nyingi lakini
Ampe hela nyingi wapi?
Doto.
Masharafu wewe na Mwijaku wewe una hela.
Mwijaku kajikatia mwenyewe tiketi.
Kajikatia mwenyewe tiketi.
Juma wewe umeona
Kajikatia kweli hajaitwa. Hii pita
Kajikatia
kajikatia.
kwambia hii chukua kodi hiyo.
tiketi. Zile dola zingine.
Sasa amejikatia
Kajikatia tiketi.
Samani jana mmeona kuna dada kaposti, kumbe kuna dola za uongo za kufanyia shughuli.
Za uongo zipo.
Kwa hiyo jiongeze. Yaani paka hapo tu.
Wewe zile dola za kwa watu sasa hivi ni feki kumbe.
Za ufeki. Uongo.
Sijui. Zipo za kununua za shughuli kama unavyonunua nguo ya sikukuu.
Ehe.
Jiongeze. Labda nikwambie wewe Masharafu na Mwijaku tupelekwe sehemu tupangiwe. Mimi nakuchagua wewe mwanajeshi. Yaani wewe utatoa viwembe vyote. Lakini Mwijaku atakaa chini, ataanza kuomba msamaha, tutazalilika. Labda nikwambie neno la mwisho, wewe na Mwijaku wewe una hela.
Basi.
Wewe na Mwijaku wewe una hela. Amini hivyo, muamini Mungu.
Mwijaku nitamweza wapi ana magorofa.
Wewe muamini Mungu, msambao acha kujishusha. Msambao una dry cleaner. Wewe si unaweza unawafulia watu. Nimeona pale prado lako. Angalia, jishaua huyu kujikuta. Hela zenyewe za Mzee Yogo. Alolipanga Mungu huwezi kulipangua.
Okay.
Waislamu tunasema inna lillahi inna ilaihi rajiun.
Okay. Meja Kunta anashirikiana na watu mbalimbali, lakini Doto umeonekana umeguswa sana na msiba huu.
Maiki chini jamani.
Meja Kunta ni msanii mwenzetu, ni mtasinia mwenzetu, mtamaduni mwenzetu, mwanasanaa mwenzetu. Kwa hiyo swala la msiba itakiwi mtu asemwe. Swala la msiba inatakiwa tushiriki, tuzike. Mengine haya baadaye. Sijui umenielewa. Lakini ukimwona mtu anaanza kuukosoa msiba, huyo si mtu mzuri.
Oya, maiki
Au akili yake haiko sawa. Asamehewe tu. Kwa sababu msiba ni ibada kwa sisi Waislamu.
kabisa.
Sijui unanielewa? Hakuna mtu asiyokutwa na msiba. Msiba ni ibada, kila mtu unamkuta. Kwa hiyo inapotokea swala kama hili, hatutakiwi malumbano, tunatakiwa tushiriki tu. Kwenye mazishi tuyamalize basi, tumshukuru Allah. Lakini ukimwona mtu analeta mambo ya msiba malumbano, huyo asamehewe tu na jamii, atakuwa yuko sawa kiakili kwa kweli. Kwa sababu
Mjomba, moja ya comment ambayo imezua maswali mengi kwa wananchi ni ile comment ya mdogo wako Meja kupost na kusema kwamba yuko tayari kutoa mali zake kwa ajili ya kutibu afya ya mzee wake. Tunataka tupate comment kutoka kwa mjomba, ulivyoona comment ya mdogo wako na wewe ni mwanafamilia.
ngoja nikwambie, mimi ni kama mkubwa babu, hajakosea kwa sababu kuna wengine hawajazoea kuomba. Sijui umenielewa. Mdogo wangu Meja nadhani mnamjua. Hayupo kabisa kwenye mitandao ya kuomba kama wasanii wengine. Kama mimi babu nikikuona tu na Prado hili nimekuja dirishani, nipe na unanipa. Meja hayuko hivyo. Kwa hiyo aliongea sahihi kwa kujitetea. Sawa, lakini jamhuri imemuona, taasisi zimemuona, basi zikamwambia basi usifanye chochote, sisi tupo. Kwa hiyo ni jambo la heri. Hata wewe mjomba unaweza kusema nikianza kuomba nitasemwa, ndo haya. Hata kama mtu anasema msiba, ataacha kusema unavyoomba. Kwa hiyo mwingine anawaza mbali. Yaani Meja yuko vizuri kiakili, aliwaza mbali. Nikianza kuomba hapa nitaanza kuhojiwa maswali, ilikuwaje sio? Ndio maana akaanza kutangaza mali zake. Hata mimi babu nizidiwe. Sina jina. Wengi watasema kwa nini babu ulianza kuuza Prado lako? Kwa nini usiseme? Lakini lazima nijiwahi kwanza mwenyewe. Yaani cha kwanza kwanza unajiwahi mwenyewe first aid. Unajihudumia mwenyewe, baadaye ndo waje watakuja. Kwa hiyo yuko vizuri Meja, yuko sahihi kwa maongezi yake.
Sawa. Nataka nipate comment yako juu ya kauli ya Meja baada ya kumshukuru Mwana FA baada ya kutoa tamko kwamba bwana, sisi tutachukua nafasi ya kuchukua dhamana kumtibu mzee wako. Comment hii kwako mjomba.
Ni vizuri sana kwa sababu Mwana FA ni waziri wetu na mwanataasisi, na vizuri naye katokea kwenye usanii.
Kwa hiyo anajua jambo hili. Kwa bidi aliwahi, ni mheshimiwa yule. Kwa hiyo ni vizuri na yeye ndo analiongoza. Kwa hiyo ni jambo la heri. Hata mimi babu saizi ni paralyze.
Angalia huko.
Nitawahi kwa viongozi. Cha kwanza, mimi sionagi aibu. Jamani 1 2 3 babu nimezidiwa huduma ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo la heri. Kwa hiyo lazima viongozi waje. Ah, babu Dotto msemaji, nitapata huduma ndo kama alivyopata mdogo wangu Meja Kunta. Kwa hiyo alichokifanya waziri ni kitu cha muhimu cha akili. Kawai mdogo wangu usiuze chochote, sisi tupo wana taasisi, viongozi. Basi na swali naongea vizuri. Unaona kama msiba umechangamka, watoto wamekuja, hata wale wabaya nao wapo.
Kabisa. Kwa kipindi
Kwa nini mumseme dogo wakati dogo tayari ana matatizo? Inatakiwa dogo sasa hivi kumfariji.
Okay, Dotto, kauli ambayo sasa hivi ina trend mitandaoni ya kusikitisha ni kwamba Meja amefiwa na baba na mama, hana mtu yoyote tena. Nyie kama watu maarufu na watu mastaa ambao mnatikisa jijini hapa, mnamshikaje mkono kijana wenu?
Tutamshika mkono, tutakuwa naye bega kwa bega kwa lolote, tutakuwa naye bega kwa bega. Ndio maana narudia tena, msiba ni ibada. Wengi watu tuko yatima, lakini tunapambana. Kwa hiyo mdogo wetu kwa sababu alichelewa kupata msiba kama hivi aliyomkuta kuwa yatima, tutamsaidia. Sawa, wote sisi yatima. Mimi sina baba wala mama, babu yenu. Siku nyingi nishazika, siku nyingi nishazika. Nimezika Mbagala mama, baba nimezika Kinondoni makaburini. Kinachotakiwa busara tu na kujiendesha mwenyewe maisha yako basi. Mwenye kukuchangia atakuchangia, mwenye kukupa pole atakupa pole. Si unajua dunia haikoshi maneno eh? Lakini Meja ni mtu wetu, ni msanii mwenzetu, ni mdogo wetu, ni mpambanaji kwenye tasnia yetu ya usanaa. Kwa hiyo inabidi asaidiwe, na kwanza sasa hivi sio kipindi cha maneno, kipindi cha kumfariji, kumpa pole.
ndio.
Sio na maneno yanaleta ya nini? Wakati mtu kafiwa.
Kabisa.
Kipi alichokifanya kibaya? Kusema nauza mali zangu? Kajiwahi, kajitetea.
Meneja wake anadai kwamba pengine alichanganyikiwa na hali ya babake kuumwa vile.
Hajachanganyikiwa mtu bwana. Hata mimi mwenyewe naweza nikasema mwanangu anaumwa nikaanza kuuza prado langu. Sababu nao ukisubiri mchango wa mtu nao maneno.
Mjomba Dotto, mimi nataka nipate comment yako. Nini tunajifunza kupitia msiba huu? Kwa sababu vipo vingi ambavyo sasa hivi vinazungumzwa, lakini tunatakiwa tubaki kwenye ibada ya kifo. Nini tunajifunza pia?
Tunajifunza vitu vingi, lakini labda nirudie tena, msiba ni ibada na hatutakiwi sisi tukiwa kama wasanii, tukiwa wana tasnia, tukiwa wana sanaa, haitakiwi mwenzetu anapokutwa na jambo tuanze maneno. Kwanza tumsapoti, tushiriki kwenye lile jambo, afu mengine ndo baadaye. Ina maana ukianza maneno ni mbaya, snichi, mwanga, mchawi, majina yote utapewa. Si unajua binadamu panapotokea jambo kubwa kama hili, wewe ndo unatakiwa umfariji yule mlengwa alofiwa, umpe pole, umsapoti, sababu umpe ushauri, umjenge kisaikolojia. Maisha ndo yako hivi, umeingia kwenye maisha mapya, kwa hiyo vumilia, tuko pamoja. Hilo. Kwa hiyo Meja hana matatizo yoyote. Aliongea sahihi, jamani, sijazoea kuomba, baba yangu anaumwa sana, kazidiwa, yuko ICU, anataka kununua kiwanja, nyumba yangu, gari, ajitokeze. Yuko sahihi. Yuko sahihi, hana shida mdogo wangu. Yaani yuko sahihi kabisa. Na wengi waige hizo. Kwa sababu kuna mwingine hawezi kutanywa simu yake kujiposti. Jamani, wengi ujue wakishafanya jambo hilo wengine wanafikiria mbali, huyu muongo, huyu nini. Yaani mpaka lije kusikika liko sahihi muda kidogo. Kwa hiyo nadhani alivotia uzito wake huyu, watu wamemuelewa na jambo limepokelewa haraka na waheshimiwa. Kwa hiyo ni jambo la baraka, tumshukuru Mheshimiwa Waziri Mwana FA kwa kulipokea na analiongoza basi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.